Hello, mambo vipi? Kwenye video hii nimekuandalia kukuelekeza tabia au sifa za maumbo. Naomba unisikilize kwa makini zaidi. Kuna sifa au tabia fulani ambazo huwa zinapenda kutumika kwenye graphic designing mara kwa mara. Wengi huwa hawazingatii, lakini ni muhimu zaidi. Na kitu ambacho nataka nikwambie kwamba kuna tabia tatu za maumbo ambazo huwa zinapendelewa sana kutumika kwenye designing kwa namna ya kuleta mvuto. Sijui unanielewa vizuri. Kuna tabia tatu za maumbo ambazo hupendelewa kutumika kwenye designing kwa namna ya kuweza kuleta mvuto. Tabia ya kwanza inaitwa opacity. Tabia ya pili inaitwa distort. Tabia ya tatu inaitwa merge. Nitakuonyesha hapa mfano kwenye kazi yangu ambayo nimeshakwisha design hii. Kitu ambacho nakizungumzia ni hiki hapa. Sawa? Kitu ninachozungumzia ni hiki hapa. Hii ya kwanza, sifa ya kwanza inaitwa opacity. Una uwezo ukawa unatengeneza kazi yako ya designing, ukawa kuna namna ambayo hizi umbo ambazo huwa zinakuwa ni rangi ambazo ni white, unaweza ukatumia umbo ambayo ina rangi ya white, then ukatumia details au zile contents ambazo utakuwa unaweka kwenye ile umbo zitakuwa pia na rangi ambayo rangi yake itakuwa ni white. Kitu ambacho technique ambayo inatumika ili content zako zipate kuonekana ni kupunguza opacity ya shape. Lazima upunguze opacity ya umbo au shape yako. Kwa hiyo kwa mfano unaweza kuona hapa, ili umbo lilikuwa ni rangi nyeupe. Kwa mfano nitarudisha, nitaongeza opacity, ilikuwa 100 hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa kwamba umbo unapokuwa unaongeza ikiwa rangi umbo lako ni rangi nyeupe na zile content zako ni rangi nyeupe, kuna idea ambayo unaweza ukaitumia ukaweza kutengeneza muonekano, zile content zako zikaonekana, lakini pia lile umbo lako likaweza kuvutia. Kwa hiyo technique ambayo huwa tunaitumia mara kwa mara ni kupunguza opacity ya lile umbo, sawa, au shape uliloweza kutumia. Kwa mfano utaligusa ile shape lako, utakuja hapa kwenye opacity utapunguza. Ndio technique ambayo huwa tunaitumia mara kwa mara. Utapunguza hivi, uteka round 13, unaona imeleta muonekano mzuri. Kwa hiyo hivi ndivyo ndio technique ambayo huwa inatumika zaidi. Na technique hii inakuomba utumie zaidi kwenye shape ambazo zina rangi nyeupe. Huwa zinaleta muonekano mzuri zaidi. Sawa? Kama unaweza kuona hapa. Umeona huu muonekano ulivyokuwa? Imeleta muonekano mzuri, kama imereflect fulani, imeleta muonekano mzuri sana. Sawa? Kwa hiyo nitaenda kukuelekeza tabia nyingine ya umbo ambayo tunaita distort. Sawa? Nitaenda kukuelekeza tabia nyingine ya umbo. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja ku create new document hapa ili nipate kukuelekeza. Na nikisema distort ni namna ya kuweza kutransform umbo kwa kutumia point au angle. Sawa? Kama unaweza kuona hapa, hapa sijakata umbo langu. Ijapokuwa unaweza ukakata, lakini ukikata utashindwa kubadilisha rangi umbo lako kwa sababu utakuwa rasterized. Sawa? Kwa hiyo nikisema distort maana yake ni uwezo wa umbo kuwa transformed kwa kutumia engo au pembe zake. Hizi pembe unazoziona, hizi pembe nne, hizi pembe. Kwa hiyo unaweza ukachukua hii point yako ukaitransform na au kwa mfano nilichukua point hapa nikaitransform kuirudisha ndani bila kuaffect muonekano wa umbo lako. Hiyo ndiyo tunaita distort. Kwa hiyo nitakuelekeza distort inavyoweza kufanya kazi. Lakini pia nitaelezea sifa ya mwisho ambayo inaitwa maji. Maji ni nini? Maji ni kitendo cha kuunganisha maumbo mawili tofauti ili kuweza kuleta muonekano fulani. Sawa? Kwa hiyo maji sio tu hii ambayo naenda kukuelekeza sasa hivi. Kuna namna tofauti ambayo unaweza, nikikufundisha hii njia basi unaweza ukatumia shape zako nyingine ukaweza kuunganisha na kutengeneza muonekano mzuri wa designing yako. Kwa mfano unaweza ukaona hapa nimeweza kuunganisha rectangle, a triangle pamoja na circle ili kutengeneza muonekano kama huu hapa. Na hii imenisaidia kudisplay, unaweza kaandika offer, unaweza kaandika delivery, unaweza kaandika free au discount. Kwa hiyo ni vibaji au unaweza kaita ribbon au badge kwa sababu ya kuweza kudisplay baadhi ya zile contents fupi fupi. Si umenielewa? Kwa mfano unaandika offer, unaandika free, unaandika nini, kama unavyoweza kuona imeleta muonekano mzuri zaidi. Sawa? Kwa hiyo kilichobakia nitaenda kukuelekeza namna ya kutumia maji na distort. Nitafungua document yangu hapa, nita create new.
Nitafungua document yangu, let's say nitafungua hii hapa, vipimo hivi. Nitakuja nita create hapa. Sasa nitakachokifanya ili kuweza kutumia distort, nisikilize kwa makini, very simple. Yaani hakuna ugumu wowote. Tunajua kabisa hii distort inatumika sana kwenye maumbo. Kwa hiyo nitakuja kuchora aina ya umbo ambao nalihitaji. Let's say nitachora rectangle. Nitachukua rectangle yangu hapa. Nitachora tu rectangle kawaida kabisa. Nitachora rectangle yangu kawaida hivi. Umeona? Nitachora rectangle kawaida hapo. Nitaweka rangi. Ni rangi nyeupe, kwa hiyo nitatoa hii stroke yangu. Nitaweka rangi nyingine ambayo inaweza ikaonekana vizuri. Let's say nitaweka rangi hii hapa nyeusi, sawa, au tuweke rangi ambayo ni nyekundu ipate kuonekana vizuri. Kisha nitakuza upate kuona ninapozungumzia swala zima la distort inamaanisha nini. Let's say hili ni umbo lako, na hizi aina ya shape au hii aina ya tabia huwa tunapenda kuzitumia sana kwenye kuandika mawasiliano, kuandika labda muda, kuandika location. Huwa inaleta muonekano mzuri sana kwenye kazi za designing. Kwa mfano unaweza kuona hapa mimi niliweza kuandika location. Umeona imeweza kuleta muonekano mzuri sana kama unavyoweza kuona hapa. Kwa hiyo hii technique ndio naenda kukufundisha sasa hivi. Nilichokifanya hapa, utaselect umbo lako, sawa? Ukisha select umbo lako utakuja hapa kwenye edit, sawa? Utakuja kwenye edit, utakuja sehemu imeandikwa transform. Ukishakuja kwenye transform hapa kuna sehemu imeandikwa, kuna list ambayo itakuja kwenye hii. Ukishaigusa transform kuna list ambayo utakuja kuchagua distort. Kwa utakuja kubonyeza distort hapa. Ukishabonyeza distort tu, automatically lile shape yako itakuwa tayari limeshakuwa transformed, limeshakuwa selected, tayari lina transform, lime transform. Sijui unanielewa vizuri. Maana yake nikishasema kwamba lime transform, maana yake litakuletea, italeta hizi point kukuonyesha kwamba kila point kwenye kila engo itakuletea point, kwenye kila engo itakuletea point. Kwa hiyo baada ya kubonyeza distort, umbo lako litakuwa na muonekano huu. Kwa hiyo umbo lako likishakuwa lina muonekano au limeshakuletea, baada ya kubonyeza tu distort itakuletea hizi pointi, ambazo kazi ya hizi pointi sasa utakachokifanya ni kwamba, sawa, utakuwa hivi ukishabonyeza tu hiyo distort yako, maanake hii kasa yako utaitumia kasa yako kuja kubonyeza pointi mojawapo unayoitaka kuitumia. Kwa mfano unaweza kubonyeza pointi hii hapa, unaweza kubonyeza hapa pointi hii. Ukibonyeza hii pointi, kandamiza, usiiachie. Kwa hiyo kandamiza, alafu unaweza ukaitransform hivi. Umeona, unaweza ukaipeleka mbele hivi ikaleta muonekano huu, lakini unaweza ukairudisha nyuma. Umeona? Hivi ndivyo nikizungumzia distort, hii ndio maana yake. Sawa? Kwa unaweza ukatengeneza hivyo, unaweza ukaja hapa ukaifanya hivi, na huku ukafanya hivi, au huku ukafanya, unaweza ukafanya hivi pia, ukatengeneza muonekano mzuri zaidi hivi. Umeona? Kwa hiyo hii ndiyo kazi ya distort. Kwa hiyo unaweza ukatumia umbo lako hili kudisplay baadhi ya taarifa za tangazo lako. Inaweza ikawa mawasiliano, inaweza ikawa location, inaweza ikawa ni muda na vitu vingine. Au ukisema mimi sitaki, nataka ni transform upande mmoja tu, itakuwa hivi, uta undo kwa mfano. Au let's say unaweza ukafanya hivi. Cha kwanza kabisa unaweza baada ya kumoja kwa moja kulitransform umbo lako, unaweza ukaja ku round corner kwanza. Unaweza ukaja ku round corner hivi kwanza. Ukisha round corner ndio unakuja sasa kuja kwenye edit hapa, utakuja kwenye transform, then utakuja kubonyeza nini? Distort hapa. Utabonyeza distort hapa, ndipo utaweza kulitransform ili umbo lako, hii point au hii pembe yako au angle, utaitransform angle itakuwa hivi. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaanza, hakikisha umbo ukisha lidistort kwa mfano hapa. Let's say, ngoja nikuelekeze kitu kimoja, utanielewa vizuri. Kwa mfano umbo lako umechora hivi. Sawa? Alafu ukaja hapa ukalidistort. Let's say ukalidistort. Ukalidistort hivi. Umbo ukisha lidistort, hauwezi tena kuja kuround corner. Ni lazima kabla haujadistort, unapochora tu umbo lako, hakikisha ndio unakuja sehemu ya kuround corner kwanza, kama hapa nilivyofanya. Baada ya kuround corner, Ndio utakuwa na uwezo wa kuweza kulidistort. Lakini umbo ukisha lidistort hivi uwezo ukapata option ya kuweza kuround corner. Kwa hiyo unatakiwa kuround corner kabla hauja distort umbo. Sio unanielewa? Sio unaelewa vizuri logic yangu eh? Yes. Kwa hiyo hili umbo lako unaweza ukalitumia hivi likawa linaleta muonekano mzuri wa kuandika taarifa zako na nini. Umeona umbo ulivyoleta muonekano mzuri huu. Kwa hiyo unaweza kaandika labda hapa mawasiliano, unaweza kaandika namba zako za simu hivyo. Very simple. Umeona? Kwa hiyo hizi ndio tabia za umbo au hii ndio tabia ya umbo ambayo inapenda sana kutumika kwenye kazi mbalimbali za graphic design kwa namna ya kuweza kuleta muonekano mzuri. Kwa mfano naweza nikaichukua ile umbo, naweza nikalichukua, nikalikopi, nikalikopi, nikalileta huku. Nikalileta huku kwa mfano, nikalileta hapa. Kwa mfano nitalileta hapa, nitalipunguza, utapata kuona. Umeona lilivyoleta muonekano mzuri. Umeona limeleta muonekano mzuri sana. Yaani muonekano mzuri sana. Kwa hiyo hapo unaweza ukaweka tu ukaweka maybe ukaweka gradient, unaweza ukaweka gradient ambayo ilitumika kwenye lile umbo mwanzo. Umeona? Unaweza ukaweka gradient. Unaweza ukaweka gradient hapa. Umeona umepata muonekano huu hapa. Umeona imeleta muonekano mzuri sana. Kwa hiyo kumbe kuna maumbo ambayo ukiyatumia au kuna style ya maumbo ambayo ukiweza kutumia kwenye design yako inaleta muonekano mzuri. Sio ili mradi uchore rectangle tu, kuna namna ya kuweza kutumia zile tabia au sifa au style mbalimbali ambazo, kwa sababu lengo la designing ni kuleta mvuto, sawa? Kwa hiyo lazima utambue kwamba ni umbo, ni style gani nikitumia kwenye umbo basi inaweza ikaniletea matokeo au kuleta mvuto zaidi kwenye kazi yangu. Ni tofauti kabisa na ukichora rectangle kawaida tu, haileti mvuto na limeshazoeleka na wengi. Kwa hiyo lazima uchore namna ya kuweza kufikirika, mtu akiona tangazo lako basi aweze kuimagine au kufikiri zaidi. Hilo ndio sifa au sifa mojawapo ya kutengeneza tangazo zuri. Ushanielewa? Nafikiri utakuwa umeelewa vizuri sifa ya distort kwenye designing na namna ya kuweza kutengeneza. Kwa nitafuta. Baada ya hapo nitakuja kukuelekeza namna ya kuweza kutengeneza au kutumia sifa ya mwisho ambayo tunaita maji. Sawa? Kuunganisha maumbo tofauti tofauti ili kuweza kuunda umbo moja lenye mvuto kwenye design, au unaweza ukatumia kwenye design kama badge au ribbon. Sawa? Kwa hiyo hapa nitakufundisha kitu kimoja. Nitachora rectangle, nitachora ellipse au circle. Nitachora circle hapa. Nitachora circle yangu very simple hivi. Baada ya hapo nitatoa stroke, nitaweka fill, nitaweka rangi nyekundu pia sasa hivi. Nitaweka rangi nyekundu hivi. Baada ya hapo nitakuja kuchora triangle. Nitakuja kuchora triangle, nitachora hapa triangle, sorry. Nitakuja kuchora triangle hapa, nitachora triangle au pembe tatu hivi. Pia nitakuja kuweka rangi nyekundu, nitatoa stroke, nitakuja kuweka rangi fill ambayo ni nyekundu hivi. Baada ya hapo nisikize kwa makini. Baada ya hapo nitakuja kuli transform ili umbo langu, nita control T ili niweze kurotate. Nita control T alafu nita rotate hivi mpaka hapa. Baada ya hapo nitakuja kubonyeza move tool yangu. Nitachukua ile shape yangu, nitakuja kuiweka eneo ambalo nataka mimi lionekane na taswira mzuri. Kwa nitakuja kuliweka hapa. Sawa? Hii sasa hivi unaweza ukatoa hivi, maana yake yako separate. Kwa hiyo tunaenda kuya connect tupate umbo moja au liwe umbo moja, kwamba nikisogeza basi inakuwa ni umbo moja. Sawa? Kwa hiyo ukishahakikisha umesha place sehemu ambayo unataka wewe liunganike. Kwa mfano hapa nimeona nime place sehemu sahihi ambapo nataka umbo langu liunganike, nataka nifanye kitu kimoja, sawa? Baada ya kuplace umbo lako sehemu ambayo unataka wewe liweze kuunganika, kwa mfano hapa nimeshaweka mimi, utaselect hizi shape zako zote. Ukisha select shape zako zote, utakuja hii sehemu inaitwa layer, utakuja sehemu ya layer juu kabisa huku. Baada ya hapo utashuka chini mpaka sehemu imeandikwa merge shapes. Utakuja kubonyeza sehemu imeandikwa merge shapes, utabonyeza hapo. Baada ya hapo utakuta umbo lako limesha connect, limeshakuwa connected kama hivi. Nafikiri utakuwa uamini kwa sababu ni rangi moja. Nitakachokifanya nitafanya hivi, nitakuelekeza kitu kingine ili upate kuamini kwamba haya maumbo yanakuwa connected. Nitakachokufanya ili kukuaminisha, nitakuja kuchora circle. Nitakuja kuchora circle hapa tena. Nitachora circle hivi. Nikishachora circle hivi, Nitakuja nitatoa fill, nitaweka stroke nyeupe, nitaweka stroke nyeupe. Hii stroke nitaifanya iwe mbili. Yes, iwe mbili. Stroke width, yani ule upana wa stroke yangu iwe mbili. Baada ya hapo nitakuja kuchora tena triangle. Nitakuja kuchora triangle hivi. Nafikiri hapa nitakuja kutoa fill tena, nitaweka stroke ambayo ni nyekundu, alafu hapa kwenye stroke width au ule upana wa stroke nitaweka mbili pia. Sawa? Baada ya hapo nita transform ili umbo langu, nita transform, nita control T, alafu nita rotate hivi. Sawa? Baada ya hapo nitakachokifanya nitalileta hii sehemu ambayo nataka mimi liungane mpaka hapa maybe. Sawa? Kisha step ni ile ile, utakachokifanya tena ukishaweka hapa, let's say ni hapa, utaselect maumbo yote mawili haya, kisha utakuja sehemu ya layer mpaka utakuja sehemu chini kabisa, sehemu imeandikwa merge shapes. Kwa hiyo unaweza kubonyeza control E au ukaja hapa moja kwa moja. Kwa mfano hapa mimi niki select naweza nikabonyeza control na herufi E kwenye keyboard, nikawa nimemerge kwa kutumia shortcut. Umeona umbo langu limeweza kuwa connected. Lakini pia unaweza ukaja huku kama uwezi kubonyeza shortcut, utakuja hapa kwenye layer, kisha utakuja chini sehemu ya merge shapes, utabonyeza, utaweza kupata kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo hapa huoni kama iko connected kwa sababu zote zina rangi moja, lakini hapa kwa vile tumetumia stroke umeweza kuona kwamba maumbo yako yamekuwa connected au yameungana. Kwa hiyo hizi ndio tabia za umbo ambazo unaweza ukazitumia kwenye kazi yako ya designing ikaweza kuleta muonekano mzuri sana kama unavyoweza kuona huku kwenye designing yangu hii ya Forex Training. Hili bango langu hapa umeweza kuona. Kwa hiyo hata hii icon au hii badge au naweza nikasema ribbon, nimeweza kutumia idea ya kumerge shape yangu ili kuweza kutengeneza muonekano kama huu hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona ime display vizuri, tangazo langu limeleta mvuto. Na hii ningeweka gradient labda nyekundu iliyokolea na nyekundu iliyopauka, ingeleta muonekano mzuri sana. Nafikiri kufikia hapa utakuwa umeweza kujifunza sifa au tabia tatu za maumbo kwenye designing.